Lion, mzaliwa wa Butula, Busia County. Nataka niseme hivi. Nimeona Mheshimiwa Uhuru Kenyatta baada ya sisi tumeongea, piga makelele, tumepiga makelele, ndo amekuja kujitokeza, ndo anakuja kulaumu ati serikali, ati kwa nini inanyang'anya Raphael Tuju mali yake. Mimi nataka niseme hivi, mtu kama Uhuru Kenyatta yeye ndo amekuwa leader wa Jubilee. Raphael Tuju yeye alikuwa Secretary General. Ukiangalia mtu kama Matiang'i, Matiang'i hata yeye haongei. Na Matiang'i wakati haya masaibu yalimpata Raila akiwa hai, Raila alikimbia pale nini? Karen, alikimbia Karen kwenda kuokoa Matiang'i. Lakini leo hii Matiang'i, Uhuru Kenyatta, mimi nataka niulize, kama mtu kutendea mema, mbona pia nyinyi msimtendee mema? Sasa ukiangalia masaibu ya Raphael Tuju, Uhuru Kenyatta hii muda yote alikuwa amenyamaza. Wanajubilii wote, hata kina Jeremia Kioni, hakuna hata mmoja anaongea. Sasa hii sasa Uhuru ni kama yule sasa ile mtu umefika, yani ushaona ule mtu amepoteza hewa, ameshakufa. Sasa wewe ndio unakuja dakika ya mwisho, utamsaidia nini? Sasa ile wameshatoa Raphael Tuju nje. Na Raphael Tuju sasa ile alikuwa anateseka kama bado hawajamtupa nje akiwa ametoka kotini. Si hapo ndo Uhuru Kenyatta angechipin, angemsaidia. Uhuru Kenyatta ni trilionea. Angeshindwa kunasua Raphael Tuju. Sasa ndo Uhuru Kenyatta ati anakuja kujitokeza, anasema sijui ati bwana, mwache kutuchezea. Mwache kutuchezea. Uhuru Kenyatta, sisi tunasema hivi, Uhuru Kenyatta yeye hana roho safi. Hata kama Raphael Tuju unajua alikukwasa ama alikukosea mahali, wakati kama huu si wakati uanze kumkumbukia mabaya. Mkumbukie yale mazuri alifanya akiwa bado ako na wewe, akiwa katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Isikuwa ati dakika ya mwisho saa ile Raphael Tuju ameshatupwa nje. Wakenya hapa tumeongea. Kwanza mimi Heart of the Lion nilipiga makelele sana mpaka nikasema Uhuru Kenyatta ako wapi? Mbona Uhuru Kenyatta amenyamaza kwa haya masaibu ya Raphael Tuju? Mpaka nikasema tutaitisha maandamano. Ati sasa hii Uhuru Kenyatta anatoka anaanza bwana, tuache kupimana. Tuache kupimana. Raphael Tuju masaibu yenye anapitia hii. Raila Amolo Odinga angekuwa hai, hata sidhani kama ingefika mahali imefika hapo. Na Uhuru Kenyatta angeonyesha hiyo mfano, angeacha ifike mahali imefika mpaka mtu kama Raphael Tuju mwenye amekuwa mbunge miaka 10 kule Rarieda, amekuwa CS, amekuwa Secretary General, anakaa nje ya gate kwake, ametupwa nje. Hata ndo Uhuru Kenyatta anakuja kusema sijui nini. Bwana Uhuru Kenyatta, hakuna kitu umesaidia Raphael Tuju, hakuna. Wewe kwanza ni adui mwenye umevaa ngozi ya kondoo ndani mbwa mwitu. Wewe si rafiki Raphael Tuju, hawa watu si rafiki. Na ndio kwa maana mimi nilisema unapobaki unafuatana na watu wa mlima, hawa wanakukamwanga kama ndimu, ukishakauka wanakutupa kwa garbage. Hivyo ndo wanafanyanga. Hivyo tu. Wewe ukishakauka umetupwa huko, wewe nini? 202 alifanyaje Raila? 207 wamefanyaje Raila? Bado huyu Uhuru Kenyatta amefanyaje Raila? Anatudanganya ati sijui nimepeana pesa sijui nini. Uhuru Kenyatta hakupenda Raila. Na wakati Uhuru Kenyatta akiwa president, yeye alitaka tu njia ya Kenya ikuwe na amani, kudanganya Raila. Wakati Kibaki akiwa hai, Kibaki alipatianga Raila prime minister. Raila alisemanga aje? Hata ameenda Mombasa hata hapatiwi mpaka choo. Hawa watu bwana, hawa watu jamii ya mlima hii, msipoichunga, msipoichunga. Hawa chezeni na hao. Chezeni na hao. Nikimalizia nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi. Sasa ukweli na ujulikane. Waititu sasa anataka kumwaga mtama. Waititu sasa anataka kumwaga mtama. Tuliwaambia Rigathi Gachagua si mtu mzuri. Na nikasema hapa Jacaranda, ingekuwa Rigathi Gachagua ni mtu anataka kukomboa watu wa mlima, Angetangulia na Waititu. Ali jela. Rigathi Gachagua ukanyaga pale kama vile ukanyaga siku ya mazishi ya Raila. Kama vile ukanyaga, wacha niwaambie. Huyu Waititu, huyu nini, huyu Rigathi Gachagua mnaona. Waititu sasa amesema sasa sahi ataenda kumshika mashati. Hata kama ni makofi atamchapa. Amrudishie pesa zake. Hii chama ya Rigathi, hii chama si ya Rigathi Gachagua DCP, ni ya Malala. Hii chama ya DCP si ya Rigathi Gachagua, ni ya Malala. Rigathi Gachagua anatumia hii chama kunyang'anya maaspirant wa mlima pesa. Ndio unaona hata wengine walitoka, walitoroka. Kwa hivyo Rigathi Gachagua sio mzuri. Na mimi nakuunga mkono. Waititu alikuwa mbunge wangu hapa Embakasi. Na mimi namjua. Amekuwa mbunge wetu hapa Embakasi Waititu. Akatoka akaenda akakuwa gavana kule Kiambu. Waititu tumekuwa na yeye hapa hapa. Sisi ni wana Embakasi. Na Waititu akiongea ni ukweli. Unakumbuka wakati mmoja Waititu alisema aje? Wakati mkiwa kwa maombi, baba akiwa hapo, msifunge macho moja, msifunge macho zote, mfunge moja. Maana baba huyu atambulikana, unajua Waititu ni mtu vituko vituko. Wakafikiri ni mchezo. Sasa hii tena Waititu, mimi na support Waititu. Bwana Waititu, huyu Rigathi Gachagua huyu. Hivyo umesema, isikuwe tu ni maneno Waititu. Tunataka kuona vitendo. Hii mateso umepitia ndani hii Kamiti, mpaka unalala kwa simiti. Unakunywa chai yenye haina sukari, unakula mkate yenye haina Blue Band, unakula ugali haijaiva, cabbage haijaiva. Hatukuja uripee mtu. Waititu, saa hii tunataka utuambie Rigathi Gachagua, maana umesema utatoboa tabia zake zote. Hata hiyo unapata ati sijui ati nini. Mimi nimengojea na nimengojea, bwana, nimengojea Waititu kuja mwage mtama, mwaga. Hiyo rally umesema utaitisha uzunguke Central ukifungua watu wa Central macho. Bwana, hata mimi ndakuwa hapo Waititu. I love you Waititu. I love you Waititu. Na niko sure round hii huyu Rigathi Gachagua tunaenda kumkanyaga kama nyumba ya matope. Tunaenda kumkanyaga na tutamkanyaga. Hii mambo ya kwanza kudivide watu. Hey, why? This time round, hey, Waititu amekuja na moto. Thank you. Thank you.
Wacha niongee.